Nchi wamelalamikia hasara inayosababishwa na watu wanaoghushi kazi zao na kuwanyima fedha zitokanazo na mauzo ya nyimbo zao. Wasanii hao wanasema imekuwa vigumu wao kupiga hatua maishani na kuvuna matunda ya jasho lao kwa kuwa kuna watu wanaoghushi miziki yao pindi tu inapozinduliwa na kuwanyima nafasi ya kuuza miziki hiyo. Kundi hili linataka sasa idara husika kuweka sheria kali dhidi ya wanaoghushi miziki yao kama njia ya kuwakamua kiriziki.
Ni watu kujiita gospel musicians bila gospel, kwa sababu gospel ni injili, kwamba Yesu anaokoa, anageuza maisha ya watu, kwamba dhambi zinasamehewa, kwamba wanaweza kupata uzima wa milele, kwamba wanaweza kushinda dhambi na mambo ya drugs na alcohol na sex na mambo kama hiyo. Hiyo ndio injili, sio mambo ya kukondem na kupigana na kurushiana maneno na mambo ya competition. Kwa hivyo turudi kwa gospel.
Wasanii ambao walijumuika kwa hii event, tulipata wasanii 200 ambao walisubmit their details and wamekuja na marafiki zao. So ni kitu ambao tumeianzisha leo na itafanyika kila mwaka, itafanyika kila mwaka kutoka hapa, haitakuwa mwisho baada ya hii event. Tutaenda Vihiga, tutaenda kila kona ya Western kuleta wasanii pamoja.
Copyright is not helping kwa sababu naweza sema ni ufisadi, si kawaida. Maanake wengi wameiga, wakati amesikia umetoa beat anaitumia, anaweka maneno tofauti, kumaanisha talanta haimo.
Na katika azma ya kuelimisha umma kuhusu hatari zinazoletwa na utumizi wa dawa za kulevya.